Aya ya 18. Inasemaje? Waraka wa pili wa Petro ama wa Petero sura ya 3 aya ama mstari wa 18.
Anasema hivi, lakini kuweni katika neema,
Anasema lakini, so maana yake tunaona kuna mambo ameanza nayo huko nyuma, so ana conclude na kusema, anaweka summary kwamba lakini kuweni katika, so kuna kukua katika neema, si tu jambo la kusema kwamba tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema.
neema,
Kuna jambo la kukua katika hiyo neema. Baada ya kuwa umeokolewa katika neema, unakuwa katika hiyo neema. Sio neema inakuwa kwako, wewe ndio unakuwa ndani ya neema, unakuwa ukuaji. Yani anazungumzia kuhusu ukuaji, ukuaji wa mtu, ukuaji wa mwamini.
Na katika kumjua Bwana wetu
So anafafanua kwamba kukua huku katika neema ni kufanya nini? Ni kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
na Yesu Kristo.
Katika ukuaji ama kukua, katika kukua katika neema, unaweza uliza tunakuwa kwa kufanya nini? Ametuambia kwamba tunakuwa kwa kufanya nini? Kwa kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Tukufu una yeye sana ini sasa na hata milele. So nimejifunza kwamba atmo ama unapoendelea kumjua Mwokozi wetu, ndio wewe pia unaendelea kujitambua wewe ni nani katika yeye. Na unapofanya hivyo, kuna vitu vingi vinaanza kukua wasi ndani yako. So kuna vile ambavyo vinakuwa vinadhihirika na vingine vinakuwa vinakufa ndani yako. Maana kuna vitu vingi vimechaa watu, mambo mengi yamewachaa. Hatimaye unaendelea kumjua Mwokozi, ndio kuna nyimbo zinaenda kupatilika pia. Nyimbo zinapatilika tu ndani yako. Usemi wako, kuongea kwako, kutembea kwako kunaanza, namna unavyofikiri pia kunaanza kupatilika. Unavyoendelea kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Sifundishi hapo tafadhali. Tukifundisha kwanza kuchambua Bwana wetu na so mimi naelezea tu kwamba kwa kujua, kwa kukua huko ni kumjua. Kwa kumjua ni kujua kazi timilifu ambayo Mwokozi Yesu ameifanya ama ambayo Mungu amefanya katika Kristo Yesu. So tunahitaji kujua, si jambo la kusema tu kwamba tuko kwenye neema. Unahitaji jambo la kujua maana ni fundisho. Nahitaji kukaa katika fundisho na ni wajibu wako kujitoa na kupeana muda wako ili kwamba ukapata kufunzwa ama kufundishwa. So jambo nzuri. Nimekuwa nikiona pia hatimaye unaendelea kumjua Mwokozi, unapoendelea kujua kazi timilifu ya Yesu ambaye ameifanya, ndio kuna ndoto zinaanza kukufa ndani ya watu pia. Maana ukweli ni kwamba ndoto nyingi pia ni maisha ya watu ambayo yamekaa ndani yao, yanasunguka tu ndani yao, fikra za watu. Sasa unakuta hizo fikra ndio zinaonekana kama ndoto, lakini unakuta kwamba ni mambo tu ambayo yamekuchaa ndani yako. Mimi naweza sema kwamba fundisho, ndoto nzuri ni ile ambayo ina fundisho la Kristo ndani yake. Lakini ndoto nyingi zinakuwa ni mawazo ambayo imetuzunguka. Vitu vingine yani vimekaa miaka na miaka, vimekaa miaka nyingi ndani yako. Sasa kama hujakaa kwenye fundisho vikafutika, vikaondoka, vikakufa ndani yako, vitakuwa bado vinadhihirika ndani yako. So ukitaka kuviua, unakaa katika fundisho ambalo liko sawa na utaona vinaondoka polepole. Sababu mambo mengine hata si ya kuombea. Ati nimeota hii ndoto, kemea, sijui fanya nini. Wewe umeota ndoto ambayo si nzuri, unajua hivyo, kaa chini. Hata nimekuja kuna ndoto unaweza tafsiri tu mwenyewe kulingana na vile ambavyo wewe ulivyo, unaweza ukatafsiri pasipo kutafuta hata tafsiri.
Huu msemo, kuna mtu alishaisema mtafsiri mzuri wa ndoto ni mtu mwenyewe.
Yeah. Yeah. Maana unaweza kujua wewe chenye umeota hicho huwezi kosa majibu ndani yako. Huwezi kosa majibu ndani yako. Somo letu si ndoto. Lakini najaribu tu kuongelea kidogo kwamba nakumbuka hata hapa wakati tumeanza kupata elimu ya neema ndio ndoto zimesimika, zilikuwa nyingi, na ninafurahia maana nilisikia pia mtumishi mwingine wa habari za neema anasema hata yeye ndoto zilikuwa nyingi. Akasema kitu kwamba ukitaka kujua ndoto ni nyingi, wakati ambapo maybe unataka kufanya harusi, utasikia ndoto za ajabu. Pastor, huyo mwenye anataka kufanya harusi, nimeona mke wake amekufa, nimeona sijui nini, nimeona kuna vita mbele, kuna vita mbele, unahitaji muombe sana. Alafu kuna kitu akasema kwamba jihadhari sana na watu ambao wanasema wanaota kila siku, akikwambia nimeonyeshwa. Unaelewa? Yaani kila siku unasikia nimeonyeshwa hii, kila siku nimeonyeshwa hii, kila siku nimeonyeshwa hii. Tahadhari sana. Tahadhari sana. Ndio unakuta ndoto ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, hizo ndoto zilikuwa zimepepa ujumbe wa Mungu ndani yake. Hata kama walioota walikuwa wachaamini, hawakuwa katika imani ya kuamini katika hati, lakini tunapata kwamba ndoto walizokuwa nazo zilikuwa zina ujumbe wa Mungu. Ndio sababu walipotafsiriwa zilikuwa zinazungumza kuhusu habari ya Kristo ndani yake. Haleluya. So Kristo anaweza zungumza hata na mtu ambaye hajaokoka pia, ili apate kumwelewa. Na pia tuliambiwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Ni hivyo. Lakini tukianza mwanzo tunaona kwamba baada ya Adamu kukosa, Mungu ananena na yeye. Baada ya Kaini, anaona Kaini kukosea, bado tu Mungu alizungumza na yeye. So hatuwezi amini hicho ambacho imesema Mungu hawasikii wenye dhambi, inafaa iwe kwenye muktadha alikuwa anamaanisha nini pale. Haleluya. Lakini si kuchumulisha pasipo kuelezea. So nataka tujifunze kuhusu Mwanzo, Genesis. Tujifunze kidogo kuhusu Mwanzo, Genesis. Tujifunze kidogo katika Mwanzo. So kama unaandika tu ni kitabu cha Mwanzo, yani tunajifunza kitabu cha Genesis. Tutajifunza kidogo leo, alafu tutaendelea polepole tu kama vile ambavyo Bwana anazidi kutujalia neema yake. Kitabu cha Mwanzo tu, kitabu cha Mwanzo. Na tulisema kwamba nafikia nimerutiwa kwamba hapa si mahali pa mkanga. Hapa ni mahali pa kujifunza. So natembea na nini? Na kitabu na kalamu. Na unaandika pia. Unaandika pia. Yaani tunazungumzia kwa yule ambaye amejaliwa, unaweza soma na unaweza andika pia. Kama una uwezo wa kusoma na kuandika, you need to do that. Unahitaji kufanya hivyo. Unahitaji kufanya hivyo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ndio Genesis. Hiyo ndio?
Kichwa.
Kitabu cha Mwanzo. Heading. Umetuweza kweli. Heading. Unaweza andika uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. So nikisema Mwanzo maana yake unaweza wakati unajua tunafaa tuendelee kwenda zaidi kwamba ona. Tuendelee kuenda zaidi kwamba mhubiri pia anaweza kuja kufundisha na asiseme heading, kichwa, si ndio?
Kichwa.
Lakini wewe mwenyewe je, una uwezo wa kuweka? Tena fikiri hata kwa shule zinafunzwa, si ni kweli? Unaanzishiwa hii shamba composition, alafu huwa anaambiwa wewe mwenyewe uweke nini?
Kichwa.
Kichwa cha hiyo composition. So unafaa tufike mahali kwamba mwalimu anaweza kuja tu akafundisha, alafu mwenyewe ukaangalia heading ukaweka pale kulingana na kile amefanya nini? Amefundisha. Na nikuibia siri nyingine. Kitu isikutanganye kusema kwamba mtoto pia anaweza kuzuia kuandika. Unajua ni kwa nini?
Eh.
Kuna siku itafika huyo mtoto atakuwa mkubwa. So atakapokuwa mkubwa wa kutokuzuia wewe kuandika, alafu tukuone. Mimi nasema mtu wa kutoomba ni wa kuto, mtu wa kutoandika ni wa kuto. Nikwambia ni kwa nini mtoto aweze kuzuia. Kama si ndugu yuko hapa. Maana kama una hamu, kwa nini wakati unataka kwenda kasi unaweza ng'ang'ana kwa ajili ya mtu mtoto ili uende kasi? Si ni challenge? Si ni challenge. Lakini kwa nini kanisani wewe ukampa mtu mtoto ambaye huenda hajachaliwa kuandika akushikie ili wewe ufanyeje? Uandike.
Si akikuona ataanza kulia.
Eh?
Kama huyu nilimpea nikiwa nimekaa hapa hawezi kumbeba.
Ndio nikasema hivi, kwa nini hawa watoto wakikaa kwa wamama wao wanalia sana? Lakini peniko tu hao wase. Naonanga kama Charles amebeba, anabeba mpaka kanalala. Ila akibeba huyu analala, analala, anashinda. Wamama nao akibeba wanapika nduru.
Anataka kunyonya, si hata duru, anataka kunyonya ndio maana analia.
Kwanza huyu ni mzuri sana, wewe si mchanganye huyu. Huyu anapenda vijana. Wacha huyu ndugu enda uchukue huyu mtoto. Akuona, enda mbele akuone. Utaona atakubali. Kanapenda vijana. Sita umemchukulia nyuma, wewe uchukulie mbele, uone ukifanya hii mikono anakubali.
Kama uko na mask bana, nasikia chifu anakuja.
Mask kila mtu. Ya. Tukae vizuri. Na nini yetu ilikuwa hapo? So tunajifunza kuhusu nini? Uchambuzi ama kitabu cha Mwanzo. So tuende katika Isaya 46 9 mpaka 10.
Isaya
Isaya 46
46:9-10.
Ya.
Anasema kumbukeni mambo ya zamani, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Anasema nini? Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
za kale,
So amesema kumbukeni mambo ya zamani za kale.
za kale.
Mambo inasema iko wapi? Mimi nifike hapo. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Kumbe kuna mambo ya zamani za kale. Kuna nini? Mambo ya zamani za kale. Mambo ya zamani za kale manake ni mwanzo. Sema ni mwanzo. Mambo ya zamani za kale ni mwanzo. Mambo ya zamani za kale ni mwanzo. Genesis ni kitabu cha Mwanzo. Anaposema kumbukeni mambo ya zamani za kale ni Genesis. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nasikia statement. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Hapana aliye kama mimi. Hebu niulize swali, wakati ule kulikuweko aliyekuwa kama Mungu? Hakuweko aliyekuwa na sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Anasema kwamba nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Nitangazaye nini? Nitangazaye mwisho tangu na tangu zamani za kale. Amerudia tena zamani za kale. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitatenda mapenzi yangu yote. So hapa 9 amesema kumbukeni mambo ya zamani za kale ambayo tumeona ni yako katika Mwanzo, ama ni kutokea Mwanzo, Genesis. Genesis. So Mungu anasemaje?
Kumbukeni, maana anawarudisha katika mwanzo. Anawarudisha wapi? Maana katika mwanzo ndio kuna nini? Ahadi ya Mungu. Haleluya. Nasema hivi, teremsha kidogo. Iko joto nyingi. Teremsha huku. Joto ni nyingi, teremsha hapo kidogo. Kwa ajili ya joto, ya. Ha? So anaposema kumbukeni mambo ya zamani za kale, ni wapi? Kule mwanzo ndio kuna nini? Ahadi ya Mungu. Unaona? Kumbukeni. Kumbukeni, anawarudisha katika mwanzo. Isaya alikuwa mwanafunzi wa Musa. Isaya alikuwa nabii ambaye alijifunza kwa Musa, maanake alikuwa mwanafunzi wa Musa. Isaya amenukuu kutoka kwa Musa. Isaya amenukuu kutoka kwa Musa. Na pia tunaweza sema kwamba manabii wote walikuwa wanafunzi wa Musa. Manabii wote wa Agano la Kale, manabii wote wa Agano la Kale walikuwa wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Musa. Uwe makini tafadhali, kwa ajili ya tunapojifunza hivi, huenda takuja kurudia kitambo sana. Kitambo sana, lakini si sahi. So ni vyema wewe ukijifunza kitabu cha Mwanzo, ni wewe utakayefundisha wengine watakao kuwa kicha. Wewe ndio utakuwa nuru kwao, kuwaelimisha. Maana kitabu hiki cha Mwanzo tukikielewa vizuri, tutakuwa tuna flow vizuri katika maandiko pasipo tashwishi, pasipo shida. So Musa na manabii hawakuwa na nini? Ukomvi. Musa na manabii walifanya nini? Walielewana. Musa na manabii walielewana. Maana kama unachukua notes kutoka kwa mtu, manake yani tunasema Isaya alichukua notes kutoka kwa Musa. Isaya alichukua notes kwa Musa. Amesema mahali atangazaye mwisho. Namba 10. Hiyo Isaya 46:10 inasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. So atangazaye mwisho tangu mwanzo. Mwanzo. Tumeona ni mwanzo wa ni kuanzia nini? Genesis. Sema kuanzia mwanzo. Anaposema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, maana yake mwanzo ni mwanzo wa Genesis, kuanzia Genesis ama kuanzia Genesis. Kitabu cha Musa cha Mwanzo. Genesis. Uwe makini, tutakuwa tukienda deep sana, uwe ulitoka hii kama tunaanza sasa. So nitakusihi kwamba uwe makini sana. Tutaenda kwa vitu vya ndani ndani huko mbele kabisa, lakini si leo, siku nyingine. So kitabu cha Mwanzo ni baada ya Kristo, ni kabla, yani Kristo alikuwa hajadhihirishwa katika mwili. Kitabu cha Mwanzo maana yake Kristo hakuwa amedhihirishwa bado katika mwili. Sasa nimesema kitabu cha Mwanzo kilikuweko kabla ya nini? Kristo kufanya nini? Kudhihirishwa katika mwili. Haya, kinaitwa kitabu cha Mwanzo, kinakuja kuitwa kitabu cha Mwanzo wakati sasa Kristo amefanya nini? Amedhihirika katika mwili. Ndio Kristo anapokuja anasema akaanza kutoka Musa, maana yake Musa ndio mwanzo, akaanza kutoka mwanzo. Sasa tunakiita kitabu cha Mwanzo maana wakati Kristo amedhihirishwa. Siku za mwisho haina, for example, kuna siku za mwisho. Siku za mwisho haina maana mwisho wa dunia. Siku za mwisho haina maana mwisho wa dunia. Tutakuwa tunaenda tunakonga hapa, tunakonga hapa, tunakonga hapa, alafu tutachumulisha. Uchambuzi hauendi kwa kitabu chenyewe individual. Kinatafsiriwa na vitabu vingine, alafu kinaleta majibu yaliyo sawa kabisa. So siku za mwisho haina maana mwisho wa dunia. Itangazaye mwisho tangu mwanzo. Si amesema atangazaye mwisho? Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. So mwisho haina maana mwisho wa nini? Wa dunia. Haina maana mwisho wa dunia.
Kuna wakati Yoeli naye alisemaje? Siku za mwisho nitamwaga roho yangu. Yoeli 2 kuanzia 28. Yoeli 2 kuanzia 28. Ukisoma pale Yoeli anasema siku za mwisho nitamwaga. So ninanukuu pale, siku za mwisho nitamwaga roho yangu. So siku za mwisho. Na hapa anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Mwanzo ni wapi? Kuanzia Genesis. So mwisho si mwisho wa nini? Wa dunia. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha siku za mwisho manake nini? Siku za mwisho manake ni siku za ufufuo wa Yesu Kristo. Siku za mwisho manake ni siku za ufufuo wa Yesu Kristo. Sasa ndio maana wahubiri wamekuja leo, nasikia tu siku za mwisho zinakuja, ama tuko katika siku za mwisho, sijui nini, dunia inaisha, sijui nini. Siku za mwisho hapa alikuwa anazungumzia anaposema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Mwisho maana yake nini? Ufufuo wa nani? Siku za mwisho. Mwisho maana yake katika ufufuo wa Kristo. Petro aliposimama pia alisema mambo tutayasikia pia. Petro aliposimama pia alizungumza kwamba manabii, Petro wakati wa kitabu cha Matendo ya Mitume ile 2 ile, wakati Petro alisimama wakati walikuwa na wamenena kwenye roho, ama katika Luka mpya, Petro aliposimama alisema manabii walisema habari ya siku hizi. Petro alisemaje? Mngekuwa na mtu mzuri wa kutafuta mahali kama hapa, anatafuta hapa alafu anatusomea. Nimekukusia tu ni kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kule nafikiria. Kuna mahali Petro anasema kwamba manabii walisema habari ya siku hizi. Unaona siku hizi ambazo ndio siku za mwisho, siku gani? Za ufufuo wa Kristo. Manabii maana yake walisema siku za ufufuo wa nani? Kristo. Manabii walisema siku za mauti, kufa, kusikwa na kufufuka kwake Kristo. Petro aliposimama alisema hivyo, siku za Yesu kupata mateso. Ni siku za Yesu kupata mateso na kufufuka na kuingia katika utukufu wake. Ndio siku za mwisho, yani siku za Yesu kupata mateso na kufufuka na kuingia katika utukufu wake. Manabii waliona. Sijui kama si hapo maybe ni kwingine, lakini pia kuna mahali kama hapo Petro alisema kwamba manabii walisema kwa habari ya siku hizi. Kuna mahali ambapo imenukuliwa, ukiangalia unaweza ipata tu wakati wako pia. So yeah.
Matendo ya Mitume
O, ni Matendo ya Mitume 3.
3, acha nianzie mstari wa 23.
Yeah.
Anasema na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Yeah.
Mstari wa 24. Naam, na manabii wote
Na manabii wote tangu Samueli
tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena, walihubiri habari za siku hizi.
walihubiri habari ya siku gani? Saa mateso ya Kristo na kufufuka kwake na kuingia katika utukufu wake. So manabii walihubiri. Hiyo ndio ilikuwa injili ya manabii. Hiyo ndio ilikuwa injili ya manabii. So manabii pia walihubiri injili. So manabii wote wanaweza chumulishwa pia kutoka kwa Musa, maana Musa pia alikuwa nabii. Anasema kwamba Bwana atawainulieni nabii kama mimi, msikieni yeye. So Musa pia alikuwa manabii. So ukisikia manabii wote, maana yake hata Musa yuko ndani. Hata Musa yuko ndani.
Hapa anasema hivi, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Maanake amesema nitangazaye nini? Mwisho tangu. Maanake ndio hilo jina Ufunuo Yohana amelitumia kwamba Alfa na Omega. Alfa na Omega. Ndio hilo jina mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohana ametumia kama Alfa na nini? Na Omega. Ndio hilo linasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Alfa anaitwa Alfa na Omega, yani amesema, nafikia mwandishi huyo amezungumza mambo kama yale, mambo ya Alfa na Omega. Maana ya Alfa na Omega manake niliyoyasema katika mwanzo, niliyoyasema katika mwanzo, niliyokamilisha. So Alfa niliye, anaposema Alfa, Alfa manake niliyosema katika mwanzo. So nafikiri tunachambua, tunajaribu kupata maana hilo jina Alfa na Omega. So anaposema Alfa manake niliyoyasema katika mwanzo, alafu Omega niliyekamilisha. Alisema katika mwanzo na akakamilisha mwenyewe. So Omega ni ukamilisho. Omega ni ukamilisho. So niliyosema katika mwanzo niliyekamilisha. So Omega ni ukamilisho. Omega ni ukamilisho. So si swala la kusema tu you are Alpha and Omega, I worship you. Unafaa ujue maana yake ni nini. Niliyesema mwanzo, niliyekamilisha. Maana alikamilisha aliyoyasema katika mwanzo. Ndio tunaona kitabu cha Ufunuo kimejaa Alfa na Omega. Kimejaa sana mambo ya Alfa na Omega, kitabu cha Mwanzo. So kama uchaelewa Alfa na Omega, ukisoma kitabu cha Mwanzo utatoka na mambo ya ajabu ndani. Ukisoma, yani kama hujaelewa kitabu cha kama hujaelewa Alfa na Omega, ukienda kwa kitabu cha Ufunuo ukasoma, utatoka na mambo ya ajabu humo ndani. Hebu sikia hapa, nimesema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Unajua tutakapokuwa tukiendelea tutakuta kwamba Musa alihubiri kuhusu, ama manabii walihubiri kuhusu mateso ya Kristo, si ni kweli? Na kufufuka kwake na kuingia katika utukufu wake. Maanake kufa na kufufuka kwake, ama kufa kusikwa na kufufuka kwake. Lakini ukirudi katika haya maandiko ya kale, huwezi pata statement ambayo zinasema plainly kwamba Kristo atateswa, atakufa na atafufuka siku ya tatu na kuingia katika utukufu wake. Yaani huwezi ona statement kama hizo zikiwa plain. So statement zenye utazikuta kule zimezungumzwa katika namna ya mafumbo ama katika picha kuelezea. Wametumia vitu vinavyoonekana kuelezea vitu visivyoonekana. Maana hapa sasa ukisoma utauliza, na hapa ichaandikwa Alfa na Omega. So lazima uelewe lugha za kale namna walivyokuwa wanasitumia hizo lugha zao. So kama hujaelewa mambo ya Alfa na Omega, tumesema Alfa na Omega ni nini? Niliyesema katika mwanzo, niliyekamilisha. Alisema katika mwanzo na akakamilisha. Ndio ukitaka kuelewa utakuta kwamba siku anaposema mwisho hamaanishi mwisho wa nini? Wa dunia. Ni mwisho manake ufufuko wa Kristo. Manake alisema na ametimiza ahadi kwamba ni katika tu ufufuko wa Kristo uzima utapatikana.
Uzima utapatikana. So alisema kwamba kutakuwa uzima, na huo uzima akautimiza mwenyewe kupitia Kristo Yesu. So kuna watu wengine wanasema ahadi za Mungu ni nyingi, zingine zitakuja kutimia sijui na nini na nini. Ahadi ya Mungu imetimizwa katika Kristo Yesu. Imetimizwa. So Omega ni kamili, yani ukamilifu. Omega nini? Ya Omega ndio Omega, ukamilifu. Alpha mwanzo, Omega ukamilifu. So usipoelewa Alpha na Omega, ukienda kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana utatoka na mambo ya ajabu. Mojawapo utatoka na wanyama wenye pembe huko ndani. Wewe ukisoma Ufunuo wa Yohana 1:1 inazungumzia kwamba ni ufunuo wa Kristo, lakini wewe unaingia humo ndani alafu unakuja na wanyama wenye pembe. Utatoka na mambo ya 666 kule ndani. Alafu unakuja kutisha watu. Unawatisha vile hao wanyama wa pembe mpaka unachora picha zake za wanyama wa mapembe. Mwanamke ameketi juu ya yule mnyama sijui nini na mapembe nyingi. Hata picha yenyewe tu kuiangalia hivi inatisha. Alafu unatoka humo ndani na 666. Unaambia watu vitu ambavyo vina mifumo hii ya dunia ambayo tunaiona leo kwamba ndio 666. Alafu unaambia watu wasishiriki kwa sababu wakishiriki watakuwa wamepokea hiyo alama, hiyo namba sijui na kadhalika. Usipochunga, ukiingia katika kitabu cha Ufunuo, usipoelewa kitabu cha Mwanzo, ukiingia kitabu cha Ufunuo utatoka na kina Obama ndani. Haleluya. Unasoma unamchomoa Obama ndani, unachomoa Trump ndani. Unajua hata Trump angekuwa bado yuko kwenye kiti, kuna mahali angeingia, si ni kweli? Na hata ukifuatilia kuna wale tayari walikuwa wamemweka mahali. Pembe. Alikuwa ameshachorwa na pembe tayari. Yaani unaingia kwa kitabu cha Ufunuo na kinaitwa Ufunuo wa Kristo, alafu wewe unaenda kuingisha watu ambao akiwahusu ndani. Haleluya. Unaingia kwa kitabu cha Ufunuo Yohana unatoka na nini? Na corona ndani. Kwamba corona ni 66 sijui chanjo sijui na kadhalika, vitu kama hizo. Yaani mtu anashikanisha mpaka vinaonekana vya kweli lakini si vya kweli. Manake hautatoka na ufunuo wa Kristo ndani ya kitabu cha Ufunuo Yohana kwa sababu hauelewi mambo yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale tangu Musa. So Alfa na Omega manake ni mimi niliyesema katika mwanzo. Narudia. Alfa na Omega manake ni mimi niliyesema katika mwanzo na ni mimi niliyetimiza niliyosema. Nafikiri inaeleweka. Maana ya nini Alfa na Omega? Enda uliza waimbaji, mnaimba Alfa na Omega huwa mnamaanisha nini? Alfa na Omega manake ni mimi niliyesema katika mwanzo na ni mimi niliyetimiza niliyosema katika mwanzo. Alisema katika mwanzo, akatimiza yeye mwenyewe. Ndio sababu Yesu ni Mungu katika mwili, Mungu katika mwili. Yesu ni Mungu asiyeonekana. So manake ni mwenyewe ametimiza pasipo wanadamu yeyote. Ama pia niliyetimiza niliyesema, Manake nilisema nikatimiza. Twende Romans chapter 4:17.
Warumi 4:17.
Yeah.
Tasoma, anasema hivi.
Na tutakuwa tunajifunza kuhusu mitume ama yani wale wameandika vitabu vya nyaraka, tutajifunza hata kwa Yesu tujue hao walikuwa wanatoa wapi mafundisho yao. Je, walikaa mahali wakasema Roho awafundishe? Walimfanya Roho kuwa mwalimu wao pasipo kusikiliza wanadamu waliofundishwa?
Maana kuna watu wanaidhani ukimuuliza we unaenda kanisa, anasema kwamba ai, mimi ndio kanisa. Sasa mwalimu wako ni nani? Roho Mtakatifu. Wanasema sasa mimi ndaendaje kanisa? Mimi ndio kanisa. Alafu mwalimu wako Roho Mtakatifu. Kuna mtu tuliongea naye kidogo, nikamwambia Roho Mtakatifu afundishangi vitu ambavyo havijaandikwa. Hawezi jicontradict katika maandiko. Roho Mtakatifu hicho hicho kilichoandikwa ndio atakupa kufahamu. Akaniambia pana. Roho Mtakatifu anaweza fundisha mtu, yani unaweza ukakaa mahali Roho Mtakatifu akanena na wewe peke yako. Kanena tu na wewe through. Na hakuna fundisho kama hilo katika nyaraka. Unajua nyaraka ndio lugha plain. Nyaraka ndio lugha ambayo imewekwa wazi kuelezea Agano la Kale. So hii dhana ya kusema wewe ndio kanisa, hutaki kwenda kushiriki na wengine, ati mwalimu wako ni Roho, Roho huyo anatumia watu. Ni kama kusema kwamba wewe unampenda Mungu lakini haupendi watu. Huyo Mungu unayesema unampenda hakai nje ya watu, anakaa ndani ya watu. So usipopenda hao watu ambao Mungu anakaa ndani yao, huwezi sema kwamba unamtumikia Mungu ama unampenda Mungu. Aha. Na hii kitabu nitasema kama Matthew, tafadhali. Tutakuwa tukiendelea kukichambua, tukifanya kama tunawasa pamoja, si ni kweli? Tuwase pamoja, tushirikiane pamoja katika hiki kitabu. Yaani unaelewa tu, mnaelewa kile nasema, tunashirikiana. Tulete ufahamu pamoja mpaka tukichenge kitabu hiki kiwe tuone kabisa vile kiko plain kwetu. Tukisoma tuwe tunaona, nisizungumze tu mambo ambayo utakuwa unasikiza tu unatoka umenyamaza. Tu tuchatiliane. Tuchatiliane, tusapotiane mpaka tuone kweli ambayo iko ndani na ni utukufu kwa Kristo.
Nisome kitu kuhusu kubomoa dhana ya kwamba mimi ni kanisa.
Yeah.
Nisome Timotheo, ya Paulo anamwandikia Timotheo ile waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15.
Yeah. Hebu niandike
1 Timothy 3:15.
1 Timothy 3:15.
Anasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Yeah.
Haya anazungumza mkutano wa waamini.
Mkutano wa waamini.
Anasema iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Yeah. So ili aliwezi kuepeka kwamba watu wasifanye mkutano wa Injili. Ama unasema wewe huwezi kutanika na watu kwa sababu wewe ndio kanisa, Roho ni mwalimu wako. Ha. Na nafikiri hiyo ndio imesalisha mafundisho ya ajabu ajabu. Wanasema Roho amesema. Roho amesema. Roho amesema. Nimeota ndoto, nina maono. Na kwanza mitume katika nyaraka hawajatumia ndoto wala maono kujenga nini? Fundisho. Wamekuwa wakisoma tu yaliyoandikwa na kupata ufahamu wake na kufasiri na kuyaweka wazi. Maana katika Agano la Kale kuna maswali mengi na kuna mambo ambayo yanaleta utata. So walikuwa wanayafafanua hayo mambo. Hayo mambo. Walikuwa wanayafafanua yale mambo. Ha? Umeshawahi jiuliza kwa nini kitabu cha Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale kutoka Musa mpaka Malaki ni vingi sana kuliko vitabu vya Agano Jipya? Nikizungumzia vitabu vya Agano Jipya nazungumzia kuanzia wacha niseme kuanzia Warumi pale, wakati wameanza uchambuzi wa hivyo kuchambua sasa vitabu vya Agano la Kale. So tukianzia Warumi mpaka Revelation ni vitabu vichache mno, lakini hao wenyewe walikuwa na vitabu vingi, lakini kuchambua hivyo vitabu wametutolea mafundisho ambayo yanachenga tu vitabu vichache. So hii ni wazi tu kwamba kwenye Agano la Kale si kila kitu unaenda huko unafanya nini? Unakichukua. Walichukua yaliyokuwa yanamzungumzia nani?
Kristo, ama iliyokuwa inazungumzia ukombozi wa mwanadamu ndani ya Kristo. So mtu akienda kwa, ndio shida nasema hivyo, uyanukuu haya, na hiyo ni siri. Vitabu vya Agano la Kale ni vingi kuliko vitabu vya Agano Jipya. Ninaposema Agano Jipya, maana kuanzia mahali mitume wameanza kufafanua kwa Warumi, ndio Paulo ameanza ufafanuzi wa vitabu vya Agano la Kale. Ni kwa nini ni vichache vitabu vya nyaraka? Kwa sababu hawakurokota rokota vitu vyote wapi? Katika Agano la Kale. Wewe unaenda kwa Agano la Kale unaona mambo ya madhabahu umealeta kanisani. Tufunje madhabahu. Wanyama walitolewa, sijui tutoe sadaka za kuumiza, sijui tufanye nini. Elia aliua. Elia aliua. Ajulikane kama Mungu wa Elia leo, wachawi katika mji huu leo wote walale chini. Sasa unatoa fundisho gani hizi ambazo mitume hawakuzijua? So si kila kitu unaenda kwa Agano la Kale unarokota alafu unatunga kuwa fundisho. Hapana. Ndio sababu ni vitabu vichache. Hata nafikiri wakati tumekuwa tukisomea Hebrews chapter 11 kuna mambo amenukuu vitu, kuna vitu amenukuu. Kaini akatoa nini? Habili akatoa sadaka zake na nini? Anakuja amenukuu kidogo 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 kidogo. Hajachukua kila kitu. Kuna vitu walinukuu na vingine, maana vingine zilikuwa story za watu pia. So wewe sienda kuchukua story ya mtu anza kuchenga fundisho pale. Warumi, hiyo Warumi wapi? Warumi 4:17.
Anasema hivi Warumi 4:17 kwa mabano, amesema kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi
nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kushuhudia wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako
Ayatajaye yale yasiyokuwako kana.
kana kwamba yamekuwako.
So Mungu anafanyaje? Mungu anataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Haya, hebu rudia kidogo kusoma.
Mstari wa 17, kama ilivyo
Ngoja kwanza, nani ameandika kitabu cha Warumi? Ani barua ni ya nani? Ni Apolo. Amesemaje?
anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
Nimekuweka kuwa, nataka uinue mkono wako juu.
Baba wa mataifa mengi.
Paulo alinukuu wapi jambo la kusema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi? Ni Genesis, eh? Ni Genesis. Ametoa Genesis. So Paulo alitoa wapi hiyo statement? Amenukuu wapi? Genesis. So hajatoa hewani. So kama hujawahi soma Genesis, utaelewa baba wa mataifa alikuwa anazungumziwa nani? Hautaelewa. Utaelewa tu kama umeshawahi soma kitabu cha Mwanzo. So anasema baba wa mataifa mengi ambaye ni nani huyo? Ibrahimu. So alinukuu kitabu cha Mwanzo. Paulo alikusa kitabu cha Mwanzo. So kitendo cha kuweka baba wa mataifa mengi ni kuyataja yale yasiyoonekana kana kwamba yamekwisha. Si kama hiyo statement umeipata. Wewe uwe makini tafadhali bwana. Oh. Nimesema hivi, kitendo cha kusema kwamba nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, ni nani aliyesema hayo maneno? Sema nisaidie, nani alisema hayo maneno kwa Ibrahimu? Ni Mungu mwenyewe. So hicho kitendo cha kusema kwamba nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi ni kwamba anayataja yale yasiyoonekana kana kwamba yamekwisha kuwapo. Anataja kama ni kweli, anataja yasiyoonekana kana kwamba yanaonekana. So alipokuwa anamwambia hivyo Ibrahimu, hilo jambo lilikuwa limeshatendeka. So tunaweza sema ilikuwa nini? Sema ahadi.
Sema ilikuwa ahadi.
Ilikuwa ahadi.
Unajua tutakapokuwa tukirudi kwa Genesis kuanzia 1, 2, 3, utakuta ilikuwa ni ahadi zilizokuwa zinazungumzwa pale. Ahadi imejaa ahadi za Mungu ambazo zimetimizwa katika Kristo Yesu. So havikuwa vitu halisi. Ha? So uchiami kwamba tutajifunza hata mambo ya Edeni ni nini huko mbele. So utajua Edeni kama ilikuwa ni maana wengine walisema Edeni ilikuwa hii dunia. Mimi nilikuwa nachanganyikiwa. Sasa huyu Adamu alikuwa wapi? Maana kwani kulikuwa na kaedeni mahali kukawa na dunia tena? Wengine wanasema Edeni iko Tanzania. Ehe. Wengine wakasema iko Iraq. We? Tunaona vitu vya kushangaza sana. So anaposema nimekuweka baba wa mataifa mengi, anazungumzia kuhusu ufufuo wa nani? Wa Kristo. Maana sasa ndio nikasema ametumia lugha ambayo imetumika kwa Agano la Kale asiko plain. So usiposielewa utabaki kusema vitu vya ajabu. Nimekuweka baba wa mataifa mengi. Na katika ufufuo wa Kristo ndio taifa teule takatifu limesaliwa. Haleluya. So anaweza nimekuweka baba wa mataifa mengi, alikuwa na rifaa katika ufufuo wa Kristo. So kila ambacho Ibrahimu alifanya, hakuwa anaona watu katika mwili, alikuwa anaona kitu katika roho. Hakuwa anaona kwamba atakuwa amezaa watoto wengi na uzao wake wa mwilini watakuwa wengi sana. Hapana, alikuwa anaona ufufuo wa Kristo. So anasema wewe ni baba wa mataifa mengi wakati hana mtoto. Si ni kweli? Anasema nakuweka kuwa baba wa mataifa mengi na hana hata watoto wenyewe. Hata hana mtoto. Sasa hebu nikuulize, wewe una mtoto, si ni kweli? Uone vile Adamu aliconnect. Mtu anakwambia na kuweka baba wa mataifa mengi, na yeye hana nini? Mtoto. So automatically Ibrahimu alijua anachosema Mungu si watoto wa mwili, lazima kuna watoto wengine. So aliamini alichokiona katika roho, lakini si katika mwili. So kwa yeye kuja kupata mtoto ni kwa sababu aliamini katika roho kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Ilimfungulia hata wakati ambapo walipata, yani walikuja wakapata Isaka sasa. Lakini Mungu hakuwa anazungumzia kuhusu Isaka. Alikuwa anazungumzia kuhusu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, kama Ibrahimu angelipinga, angekataa kuamini ya kwamba anawekwa kuwa baba wa mataifa mengi, maanake hata kwa yeye kuja kuna uwezekano kwamba huenda angepata yule Isaka wake yule, lakini kwa sababu ya hiyo imani aliyokuwa nayo akipata Isaka. Ingawacha Mungu hakuwa na mtazamo wa Isaka, alikuwa anazungumza kuhusu uumbaji mpya ndani ya mwanawe Kristo Yesu. So ukiangalia mambo aliyoyaandika Musa, alikuwa anataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwapo. Yaani ukiangalia mwandiko wa Musa, ukiangalia mwandiko wa Musa, ukiangalia mwandiko wa Musa ama mambo aliyoandika Musa, alikuwa anataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwapo. Musa ukimstate katika uandishi wake, alikuwa akiandika mambo yake, hata kutaja kwake alikuwa anataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwapo. So kitabu cha Mwanzo ni kuyataja yasiyo kuwako kana kwamba yamekwisha, yani kana kwamba yapo. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ni kuyataja Ni kuyataja. Kitabu cha Mwanzo ni kuyataja, ni kuyataja, sio kuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo.